Mtoto unaweza Kadzo, mimi husema kila siku, tafuta siku moja unaifanya kama timetable yako ya ndani ya nyumba, kukaa chini unaambia watoto wako vizuri.
Naam.
Baba akija hapa akipiga kelele, msimchukulie vibaya. Saa ingine wana stress kazini, saa ingine anaona mambo ya family anamkera. Kwa hivyo msiwe mkichukia. Unaona, unawaleta wajue mambo ya siri ni gani. Na tukienda ushago kutembea, msimwambie nyanya baba ufanya hivi ama baba ufanya hivi. Kwa hivyo hayo ni sisi wenyewe katika nyumba kuyalinda. Na unapata mara nyingi ukikuza watoto ukiwaambia ukweli, sio kufanya watoto wa kudanganyana. Wanaongea ukweli, kinachowakera, kinachowasumbua. Ni vizuri sana. Afadhali kuna yale unaona unamwambia mama anapuuza, mwingine anamuita babake anamwambia dadi, mimi umwambia mama nikienda mahali fulani mi hufanywa vitu fulani fulani, na mama asemi. Leo nimeamua nikwambie wewe ili turekebishe. Kwa hivyo mimi Kadzo naona hakuna makosa yoyote isipokuwa wasitoe maneno nje. Maneno kama hayo ya ndani ya nyumba, mkiongea ndani ya nyumba, yawacheni ndani ya nyumba. Manake yakifikia nje anakuwa tena si siri, na kuna wengine labda wapendelei familia yako. Dunia sasa tuko hivyo. Mwingine ataka uliza lini Kadzo ana kikombe kaure, mimi nina vikombe za plastic, atatoka kwa hiyo nyumba lini? Akipata maneno kama hiyo, huyo mtoto atoke nje akazungumze yale aliyapata kwenye simu ya babake, ataondoka aseme. Aseme mami, huyo mama alimwambia, anarudi anageuza, analeta kisababu, hata labda anajirudisha kwa baba, we rafiki ya baba sana, na kuleta mtawanyiko katika boma. Atakwambia mtoto wako namsikia akisema, ajichukulii kama mama, kama vile sahii hapo nitoka kusema watoto wote ni wa jamii ya watu wote, hasa kina mama.
Naam.
Usimwone mtoto wa mwingine ameponyoka ucheke ama ufurahie, ni makosa, kwa sababu wewe pia uko katika hiyo barabara, na barabara ni moja na ni refu, lazima utaguswa na vitu kama hizo ukiwa mzazi. Kwa hivyo ni sisi tu, ukipata hata mtoto kwa mfano, wengine wanaogopa wazazi wao sana, amekukimbilia wewe, jiulize ameacha nyumba ngapi akaja mpaka kwako kukwambia hilo. Usilichukue hilo ndio utagombanisha hiyo familia. Usichukue hilo kama la kufanya ile familia iwe duni. Lichukulie kama mzazi, tafuta vile utarekebisha, ndio neno kama lile lisipatikane kama hivyo. Kadzo, usiniambie ati hao watoto wenye kupotea wazazi wengine hawawaoni. Mwingine anakwambia kabisa, nimekutana na huyo mtoto, ulimwona ule? Anza, sijui amefananaje. Kama wewe ulimwona mtoto, kuona ule alikuwa amemshika, kwa sababu unaona sisi tumepuuza. Unajua mtoto ni ule wako. Wazazi wengi wamesaidiwa na watoto wasiokuwa wao. Kwa hivyo tupende watoto wote. Wewe mwenyewe ukimwona mtoto ameshikwa na mtu mkono, anaenda naye, msimamishe, habari yako mzuri, uendapi na huyu mtoto? Naona kisa kama hicho kilitokea hapa Kayole. Mtu mmoja alipatikana kwa gari na watoto wawili, watu wakazusha sana, mpaka akapigwa, mpaka gari ikabondwa, mpaka nini utumishi kwa wote wakaja wakatatua hilo swala. Unaona, watu wakiona hivi, hata sisi wenyewe tunasaidia serikali kupunguza hii mambo, watoto wamepotea. Tunaonekana sisi wazazi tunajali mambo yote, hata si mtoto wako si mtoto wangu, tunashikilia watoto kama zamani zile.
Naam. Mtazamaji, tukirudi tutakuwa na maneno ya mwisho kutoka kwa Mama Maliwaza hapa studioni. Kumbuka kwamba niko naye Finance Anungo ambaye tutakuwa nazungumza naye kuhusiana na biashara yake na ujasiriamali kama kijana. Kama nilivyokudokezea hapo awali, ni kijana ambaye anajihusisha sana na kutengeneza vitu vya ngozi. Hiyo ni baada ya mapumziko kidogo. Mimi ni Kadzo Mungela. Kumbuka tunaweza kuzungumza katika mitandao ya kijamii @KadzoMungela, Facebook, Instagram, Twitter. Alafu baadaye baadaye nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe ambazo nazipata. Usibanduke.
Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Naona baadhi ya jumbe ambazo zinaingia katika simu yangu asubuhi hii ya leo, nitakuwa nasoma baada ya muda usiokuwa mrefu. Studioni hapa niko na Maliwaza, tuko katika mduara tukizungumza swala zima la je, ni sawa kwa mtoto kumkosoa mzazi wake, iwe ni baba ama mama. Maliwaza ashasema mama hapa studioni kwamba ni muhimu kuhakikisha katika familia yako kuna uwazi kwamba mtoto anaweza kuja akakuzungumzia kwa lolote lile jambo, ukaweza kumpa sikio, kumsikia, kumwelewa na kutenda maswala ama kureact jinsi ambavyo inapaswa. Lakini mama, on the flip side, tukiangalia kuna wazazi ambao wana fikira za ukoloni mambo leo. Yaani anahisi kwamba kama mtoto kuna maswala ama kuna vitu ambavyo hupaswi kuniambia mimi kama mzazi wako. Maanake namba 1, nimekushinda kwenye umri. Namba 2, mimi ndo napaswa kuwa na kushauri wewe mtoto. Namba 3, utakuwa umenikosea heshima pale ambapo unanikelisha mimi chini na kujaribu kunipa mwongozo wa maisha ambayo nilianza mimi kuishi ndo nikakupata wewe. Utazungumzia vipi swala hilo?
Kazo, acha nikwambie, ni vile wewe usema sasa tuko digital.
Sikatai, lakini wazazi ni wale wale akina Mama Mali ambao hawako kwenye Twitter.
Na ulezi wa siuoni na mimi nimetengeza kuonesha kama kitendo kama hiki kimetokea kwa sababu ya nini?
Naam.
Simu na vitu kama hizo za siri mtoto kupata. Lazima kwambie juu mengine ako hapo, labda mamake alitukanwa, hezi nyamaza Kazo. Na kizazi cha sasa muko na uwazi. Na unajua ukijua kucontrol huo uwazi wa sasa utakuwa na boma nzuri sana. Mimi sioni kama kuna makosa kukosolewa. Mimi mwenyewe ukaa chini, wacha watoto wangu, mabosi wangu wale wamenisimamia, nikawauliza kazi nzuri ndio nzuri, hakuna makosa unikosoe. Juu kila leo mtu akikukosoa ndio anakufanya unapanda juu, na wengine wetu wanaona ukikosolewa unarudishwa chini. Lakini Kazo leo labda mtu bosi wangu kama vile Fadhili Ben ni wadogo kwangu, mi naweza kuwa na makosa, lakini unaona wananyamaza kwa sababu wanaona mama na umri mkubwa pale, unisaidii.
Naam.
Nikikosa mimi upenda, hata mi huambia, niambie mama, hapa umefanya hivi na hivi na hivi, Maliwaza umefanya hivi na hivi madhe, lakini unajua njia ile utamwambia, sio njia ya kumuudhi ama ya matusi.
Kuwe na heshima.
Pale kuwe na heshima, kwa sababu Kazo, unaona kama sisi hatukuambiwa hatungekuwa tuko hapa mpaka leo, kwa sababu mimi nimepewa kipawa kweli na Mungu Kazo kabisa najua, lakini kuna ule naye Mungu amempa kipawa, huyo producer ama mkubwa ule anakusimamia kazini, anajua kukupanga ndio hichi kipawa kiwe juu zaidi.
Naam.
Unaona Kazo, sasa leo hii yeye akinyamaza akusaidii na yeye pia ajisaidii, kwa sababu kama leo Kazo, kipindi kama Kudzacha chaonekana na watu wengi sana, sifa haziji kwetu sisi tunakaa. Jambo la kwanza unaulizwa ni nani usimamie hicho kipindi, ni producer wako anaitwa nani, anafanya kazi nzuri. Unaona, kwa sababu anatupanga na sisi pia tunamwambia kunakuwa na uwazi. Wewe ukimwambia sasa sisi ni watoto kwao, na unaona sisi tukiwaambia tukienda hivi na hivi wanaje kutakuwa sawa, waitikie. Na nyinyi wakituambia sisi fanyeni na hivi tuitikie, tukikutana pamoja unaona mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo tupatie watoto wetu uhuru wa kusema. Ndio unaona wengine Kazo, nitarudia hapo tena, wanabakwa kwa sababu akimwangalia mama ni ule ana nafasi, mama ni mkali, hana hiyo dakika, hataki kukusikiza. Mtoto mwingine anamwambia mamake, nataka madhe tuongee, wewe unioni napika. Sasa ujui ni nini huyu mtoto alikuwa anataka kukuambia? Maybe alikuwa anataka kukuambia hiyo ndio uzuie kusifike huko kote. Huwezi niambia kama wale watoto wawili walibebeshwa mimba na baba yao na wako na mama yao, hawakuongea ama hawakusema. Ni vile unasema Kazo, tumezembea. Mzazi akiambua kitu kama kile na mtoto wake anaona ho, nikisema nitakosa bwana. Unaona, unanyamaza, yanakuwa yoyote, lakini baadaye unakuja unajutia, unasema heri ningemsikiza huu mtoto nirekebishe. Na kama mimi siwezi mrekebisha, nina rafiki yangu ule close ambaye unajua anahifadhi siri zako na hatoi maneno kama hayo nje, unaenda unamwambia.
Mimi kwangu kuko hivi na hivi, waona utanisaidia vipi? Japo mi sipendi Kadzo kutengezewa nyumba yangu na marafiki, heri nyumba yangu nitengezewe na wazazi wangu, ama nipate shauri kutoka msikitini ama kanisani, kwa makadhi, kwa mapasta hao wa kushauri watu. Mi huona ni bora, kwa sababu ule atakujenga, atakueleza na utaratibu na atakueleza vile utafanya usiharibu nyumba yako. Leo hii mimi nakimbilia mwingine namwambia ndiye anabomoa.
Mama, tuzungumze kwa uhalisia wa hali ilivyo mwaka huu 2021. Watoto wa siku hizi sio labda kama watoto wa mimi nikikulia katika, sisemi kwamba nakula chumvi sana, lakini unaelewa kwamba tabia,
Ehe. Tabia, kuna wengi wadogo na hizo tabia, ni kweli.
tabia na labda kule kutoka, labda nitasema wale wametoka sana. Mtoto anaweza kuja akakwambia jambo, wewe mwenyewe ukashindwa utamjibu vipi? Maanake watoto wa siku hizi unakuta hata mazungumzo yao katika umri mdogo na mazungumzo na maneno mazito mazito.
Mazito, ni kweli,
Sasa kama mzazi unapaswa kuchukulia vipi? Maanake kuna mtoto atakuja akueleze kitu ndio kimemkera, lakini wewe pia kama mzazi unashindwa namna ya kureact ama kitu cha kumwambia, maanake labda hukulitegemea alichokisema ama hukukadiria kwamba katika umri wake anaweza kumbana na jambo kama lile.
kimekokea atakwambia neno kama ni kweli.
Kwa hivyo kama mzazi unapaswa ufanyeje?
Kadzo, kizazi cha sasa kinahitaji uwe na uwazi na mwelekeo. Sisi mbeleni, mi mamangu akibeba mimba, si tulikuwa tunajua amekula maharagwe tumbo ikafura. Aya, akienda hospitali tumkose, akirudi na mtoto twamza, mama ulikuwa wapi? Nilienda hospitali nikanunua mtoto. Na tulikuwa tukiamini hivyo.
Naam.
Na wao kufunika ile sio kuwa walikuwa wanaharibu watoto, walikuwa hawataki watoto wajue mambo ya ngono mapema.
Naam.
Unaona, sasa wao walikuwa wakitafuta kila juhudi kufichia watoto hii mpaka wakue watu wakubwa. Lakini unaona karna hii ya sasa, mtoto ndiye anaweza kuja kuambia mambo mengi sana, manake pia makosa yetu, simu zinatupotezea watoto, zinatupoteza hata sisi, na pia tunapenda ugaibuni sana, mambo ya kizungu tunaiga zaidi. Unapata mtu anakuambia mama, naleta boyfriend yangu, vitu kama hizo, kweli utastuka. Mila yetu ya Kiafrika zile hazitakani, ni wazazi wachache wanakubali mambo kama hayo. Sisi Waafrika, msichana alete boyfriend yake ndani ya nyumba. Lakini wakati wenyu kama vile umesema Kadzo, wakati wangu na dada zangu hakuna hiyo mambo boyfriend aje kwenyu kufanya nini? Mnaulizana nini na huyu boyfriend mapema hivyo? Kaa fanya ile shughuli yako, fikisha kiwango cha kujua ma boyfriend, fikisha kiwango cha kwenda kuzaa, ujue mtoto yuatoka wapi. Sisi tulikaa mpaka mtu ana mimba aoni shughuli zake za kawaida, anaambia mama, mi sioni zile shughuli, kumekwendaje? Anamwambia utaona. Baadaye anamwambia sasa umekuwa mkubwa na Mungu amekubariki, una mtoto tumboni. Ilikuwa yani vitu kama hizo ni ajabu sana watoto kusikia, lakini watoto wa sasa tuwapokee. Ukiwa mzazi usiwe na hasira, ndio utatengeza boma yako, na usiwe na amaki, na mwelewe ule mtoto, na chukulia kizazi cha sasa kikoje na kile cha zamani kilikuwaje. Kwa hivyo akikwambia neno lolote ni la kuudhi, neno lolote una furaha. Mtoto akikanywa na mzazi wake ni vyema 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 kabisa kulikoni mtoto akanywe na mtu mwingine. Unaona Kadzo. Na zamani pia unaona wa shangazi walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana kwa jamii na wajomba, kwa sababu ulikuwa utamwendea shangazi jambo kama lile, umwambie mimi leo nimesikia Kadzo ameniambia maneno, mimi nikashindwa la kumwambia, naomba na umwambie. Unaona shangazi anafunga anakuja, oh, leo tuenda na wewe kwangu, mnaenda analala akikwambia mambo hivi na hivi. Lakini sio shangazi wa sasa. Shangazi wa sasa waenda kumwambia hivyo, anaona la, huyu ataendelea jambo hili, mimi nitamkanya hivi, na si wote, ni wachache au mashangazi. Ataona ha, mimi nimsaidie huyu mtoto yeye aendelee, nimsaidie huyu mtoto aende ng'ambo, nimsaidie huyu mtoto apate kazi kubwa. Unaona anacheza na akili ya ule mtoto. Heri wewe mwenyewe umkanye mtoto, liwe la uchungu, liwe la heri, aja kwambie mama nina mimba, nyamaza, mwambie ni sawa, nimesikia, pumzika. Usifanye jambo ukiwa na amaki na hasira. Akishapumzika mlete karibu. Ukishamleta karibu, baadaye mnakaa chini na mwanza kumuuliza, si vibaya kuwa na mimba, Lakini unajua mama kuwa na mimba natakana iwe na mlezi na iwe na baba. Je, ni nani? Utaona atakufungulia na uwazi, kwa sababu wewe ulimpokea. Usingoje ati mtoto wangu ana mimba uende kila pahali kupiga ngoma, mtoto ana mimba, sijui nikanyieni, sijui umpeleke atoe. Yamemwagika, hayazoleki. Kaa chini, mweleze, elewe, akwambie ni fulani. Ehe, anajua ajui, ama kwambie anajua. Shika mtoto wako polepole, nenda ukatembelee ile familia, ambia wale wazazi, mimi kilichonileta ni hivi na hivi na hivi, tufanyeje?
Yaani kuwe na uwazi.
Uwazi. Ita ule mtoto, ehe, mtoto wa kiume alikuwa anaitwa pia pale, anaulizwa, wewe unamjua huyu?
Shukran sana mama.
Eh, namjua. Wamjua kama nani? Atafichaficha juu watu ni wengi. Aambiwa unajua na mzigo, apesepese. Wazazi tayari washajua.
Kuna kitu mnadili nayo kufikia pale ambapo mkufika.
Sasa, sasa waacheni pale unawawacha sasa, mnabaki nyinyi wazazi kwenye drawing map, mjue tutaanzia wapi, tutamalizia wapi.
Na tutamalizia wapi? Shukran sana mama asubuhi ya leo.
Unapata watoto wanastara. Asante.
Tunashukuru sana mtazamaji. Ni Mama Maliwaza siku zote na wasia mzuri sana wa kukupa wewe mtazamaji, kama vile ambavyo nakwambia kila Ijumaa ni kwamba tunazungumza mengi asubuhi. Kila asubuhi ya Ijumaa lako ni kuchukua lile ambalo linakufaa, afu kuna yale ambayo unahisi labda yamepitwa na wakati unapotelea mbali, lakini hakikisha kwamba katika kila jambo unafanya wewe uko salama na jamii yako iko salama. Mtazamaji, napumzika hapa studioni kidogo, baadaye baadaye nitakuwa na finance hapa. Sijui anaitwa finance maanake alisomea finance ama hii finance ni jina la mtaa. Atakuwa atatueleza eleza hapo baadaye kwa nini ameingia katika tasnia ya kutengeneza vitu na ngozi, ambapo ngozi najua ni akina walikuwa wanatumia zaidi zaidi mifuko ya ngozi, unaona eh? Tulikuwa nazungumza, nimesema leo wazee wako nyumbani, ni vijana wako studioni. Hata Maliwaza leo ni kijana, usibanduke ili Kudzacha.
Kazo, all this gold.
Sija kuita mzee mama.
Sote tunasema leo ni wa vijana, hata wamama weke hapo wachangie, wasaidie.
Fadhili, jifunze.